Asante sana Mr. Speaker na wabunge wenzangu kunipea hii fursa. Kwa majina ni Junior Sifuna. Nitaenda kwa mada direct ambapo tumeona Mheshimiwa Rigathi Gachagua analia kwa mitandao akisema bosi wake anataka kumwimpeach. Mimi nataka kuongea hivi kama kijana wa nchi ya Kenya. Nataka kuambia serikali ya nchi ya Kenya, nyinyi mmetutenga na bado mnaendelea kututenga. Rais pahali popote anapita anasema nitatenga kazi kwa vijana, na yenyewe tunaona anaitenga. Ile kazi yenye tunatakana tufanye, rais anachukua anaitenga, hatufanyi. Anasema nitachukua vijana niwapeleke Haiti, ambapo ni serikali yenu wenye wanatakana watutetee sisi. Leo hii Museveni akisema anakuja mpaka Nairobi, kama hao 600 wenye anataka kuongeza kwa wale 400 alipeleka, wataenda. Sisi tuna latu. Museveni ataingia na afanye vile anataka. Mheshimiwa William Samoei Ruto, nakwambia hii for free. Rigathi Gachagua muimpeach, usimuimpeach, huyo ni mtu wako, na yeye ndiye alikuwa anasema atakuwa nyuma yako akiweka mitego State House. Rigathi, mahali huko mitego kama imeisha, ambia wenzako wakusaidie mingine tena uendelee kuweka, mtutege kabisa. Ukiimpeachiwa, mimi sitaki kujua utakuwa umeenda wapi, sababu hauna faida kwa hii nchi. Ungekuwa unapiga nduru unasema unataka kuimpeachiwa na vijana wako na kazi, wamama wanafanya kazi, tungekuwa tunakutetea. Lakini kazi yenu mumekaa tu pale mnaangaliana, mmekaa kama watoto wadogo wa class 1 2 3. Kazi yenu ni kuripoti vitu zenye hazina maana kwa wananchi. Oh, huyu amenyamba, oh, huyu amenichuna, oh, huyu amesema. Tumieni akili kama viongozi wa nchi ya Kenya. Tumechoka na nyinyi tangu mchaguliwe, hamjawahi jenga hata barabara nusu ya mguu. Kazi yenu ni kukaa kwa magari, muangalie ni nchi gani iko na pesa, muangalie ni nini hapa Kenya tunaweza uza tupate pesa. Nyinyi kazi yenu ni kuangalia mifuko zenu, kuangalia vile mwingine ako na pesa mingi. Kwanza kuna mwingine nilisikia alipeleka vijana kule Haiti akapewa 700 billion. Cha maajabu ni amepewa 700 billion, anakuja kutukumba akili sisi, kutuchukua sisi kama watoto wake, anaenda kukopa 40 billion. 40 na 700 ni gani mingi? Mheshimiwa, nakuuliza swali, hii nchi unataka kuuza mpaka wapi? Ndio tukuachie uuze huko, sisi tuende mahali penye hautauza. Umetuchokesha sana wewe. Huyo Rigathi Gachagua ndiye alikusaidia akakupatia pesa. Leo hii umemchukua kama takataka, ati umsikizi. Ni sawa tu, sisi hata umfanyie kenye utamfanyia, wacha kiumane huko mbele, kiumane, kitende, kiende, kiende kabisa. Rigathi, hata sasa ukituambia tutakuja kutuambia vile kura ilienda, hatuna haraka. Ambia Raila mko naye pale vile mlifanya. Hata Raila sasa hatumtambui, sababu saizi amewekwa kwa mfuko anakula.
Eh? Number one. Naanza kupeana nini? Number one.
Ngoja kwanza mheshimiwa, dakika moja, 1 minute, ngoja.
Na time imeisha. Time imeisha. Leta mic, leta mic. Time imeisha. Time imeisha. Time imeisha. Order, order, order.
Juu ametaja Raila.
Order, order, order. Wewe unakuja hapa alafu unasema utambui Raila. Alafu unataka kuongea hapa. Hiyo ndio ufungue bunge yako kule ukose kutambua Raila Amolo Odinga. Sikudanganyi. Utambui Raila.
Spika anakuwa hapa.
Na sisi tunakudanganya. Tafuta tamu ya kutumia hapa hivi. Eti utambui nani? Wewe number 1. Wewe number 2, number 3.
Huyo ndio anataka kutusi Raila vizuri.
Number 4.
Yule ataenda kuongea na Maungu.
Oh, number 5.
Asante sana. Asante sana.
Order, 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 order.
Kwa majina naitwa Denis Wanjala. Kitu mimi nataka kusema ni hii. Hii maneno ya Riggy G sijui na William Ruto. Nyinyi hata nyinyi fungueni macho. Nyinyi mnajua mzuri sana ile serikali ingine ODM ilikuja kwa serikali.
Nani akatupwa nje? William Ruto akaenda. William Ruto alihangaika akahangaika sababu ya ODM. Saa hii wamepita kwa mlango ya nyuma, wamekuja, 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 wanataka kutupa Rigathi Gachagua nje. Mimi niliwaambia watu ambao wanaletanga shida kwa hii nchi na serikali zote ni ODM. Ni ODM. Ni ODM. Alafu shida ya hii chama hawajui kutengeneza urais. Kazi yao ni ubroka tu, broka, ubroka, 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 ubroka. Hii chama cha ODM ililaaniwa na Mungu. Haiwezi produce president. Ni kama kuoa mwanamke akae miaka 40 azai. Hata wewe mwanaume unajaribu kutafuta nje uone kama ndio kuna shida. ODM iko na shida kubwa. Na hiyo ndiyo inaenda kuleta ati impeachment ya Rigathi Gachagua. Mimi nataka kuambia Riggy G, hii serikali yenye uko ndani wewe ndio ulitafuta. ODM haikukua mkitafuta hiyo serikali. Pambana na hao watu usiwawache. Hata ikiwa aje, pambana nao. Na ikiwezekana Riggy G, ikiwezekana hata toa bunduki. Hapana, watu hawezi kuwa wanatafutanga serikali, watu wengine wanatoka huko wanakuja ati kusumbua serikali yenye iko kwa mamlaka. Wewe acha niwaulize swali. Kuna kila mtu hapa aliamka kupiga kura, si ndio? Ukipiga kura mtu wako akishindwa anafanya nini? Anakwenda nyumbani aangoje tamu ingine. Hii ya ODM my friend, kuna tu MP twingine tudogo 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 ati tunapiga deputy president. Deputy president alichaguliwa. Ukienda kwa ballot ulikuwa unaona Riggy G hapa, William Ruto hapa, unaweka tiki, unasema hao watu wanaweza kaa. Sasa kuleni kiburi yenyu, wacha kushinda hapa ati mtu anasema ati Riggy G ni mbaya. Riggy G alikosea nani? Kuna mahali Riggy G amekosea mtu? Ni vile, wacha nikuambie, shida yenye natokea William Ruto na Riggy G ni vile wameshindwa kuelewana vile watatuibia. Hivyo tu. Shida ni ya pesa, si ati nini? Shida ni ya pesa. Riggy G ameambiwa atachukua 20%. Amesema hiyo siwezi chukua. Mimi nataka 50. Unaona? Unaona? Sasa Raila Odinga pia ako kwa budget. Acha! Raila Odinga ako kwa budget. Shida, nyamaza. Shida, acha nikuambie. William Ruto na Riggy G walikuwa wameelewana kuwa watachukua kila mtu 30-30. Raila Odinga ametoka huko bwana, ameharibu budget. Sasa Raila anatoa, wacha waambiwe wewe. Sasa Raila anataka 20. Riggy G anapewa 15. Sasa wanafikiria Riggy G ataleta shida? Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua,
Kuja uliza swali. Kuja.
watu wako na swali
Kuja uko na kelele kuja.
eh?
Kuja hapa. Kuja hapa, kuja hapa, tulia. Kuja hapa, kuja.
Kuja ulizia hapa.
Kuja hapa. Kuja ungeulizia hapa. Kuna haki hapa. Angalia hiyo.
Angalia kamera.
Sasa ODM imetoka wapi hapo? Kati ya Riggy G na Ruto. ODM imetoka wapi? Na hiyo mambo ya Gachagua na Ruto. Raila alikuwa hapo? Ama nani aliita Raila?
Kwani haya sawa.
Ilikuwa hapo.
Wakenya wenzangu, nataka mfungue macho. The same scenario yenye ina happen saa hii, ile scenario ilituhapenia huko mbele, na bado hiyo chama cha ODM ilikuwa ndani. Mimi nataka kuambia Wakenya, my friend, waache uongo. Hii kitu ya kuimpeach Rigathi Gachagua, ODM ndiye inasukuma ODM, na sisi si wajinga.
Siwasha light.
Hii chama cha ODM inafaa tukienda kupiga kura tuimalize completely, maana hii chama ndiye inaletanga shida kwa hii nchi.
Hii nikiwasha light hiyo reflects ina reflect.
Kila serikali ikiingia lazima walete shida, kila serikali ikiingia lazima walete shida. Mimi nataka kuambia wananchi saa hii tuungane kama vijana, na mimi nataka kumalizia nikisema hivi, tuungane kama vijana. Adui yetu ni William Ruto na Raila Odinga. Hao watu ndio wamepanga kukula pesa ya Rigathi Gachagua, na sisi kama vijana tumesema lazima uchukue kura, tafadhali, lazima uchukue kura kama unataka kutoa hii regime mbaya.
Saa hii mtu asikuja hapa kutuambia ati Riggy G amekosa.
Kuja hapa.
Riggy G hakuna kitu amekosa, ni vile wanatafuta vile watakula. Sasa wacha nikimalizia ni hii. Wananchi, wacha niwaambie moja.
Anavaanga kofia.
Kuna saa hii 4 billion, 4 billion yenye imekuwa secret kati ya William Ruto na Kithure Kindiki. 4 billion. Kithure Kindiki anataka apewe hiyo nafasi ili aingie ndio wakule pesa mzuri. 4 billion, William Ruto, utuelezee hiyo 4 billion. Kwa nini umeweka ya secret? Mimi nataka kuambia bwana, wakumbavu nyinyi muache kufuata Raila na muache kufuata mtaumia.